Onyango Jokanido.
Mirudi tena.
Ndani ya vacation. Ndani ya
Ndani ya location. Niko na JB Bomba Man. Nakuja bana yangu.
Haya jamani, naombeni tushu. New sales.
Vacation. What?
New sales.
Vacation.
New sales.
Vacation.
New sales.
Vacation.
Onyango, bana, kama umesikia hilo jina nadhani we ni mkongwe. Yaani ninaposema mkongwe ni mkongwe kweli kweli. Jina hili lilitamba sana miaka ya nyuma hapo, na si miaka ya juzi tu, ila ni miaka ya nyuma kweli kweli. Mzee huyu kutokea Kenya amejingorea umaarufu mkubwa sana tangia akiwa huko Kenya na akiwa anafanya vichekesho, na movie zake zimekuwa zikipokelewa na lika lote, iwe watoto, wa mama, wa baba, lakini kila aina ya mtu ambaye alikuwa akipata nafasi kuangalia kipindi hiko movie, basi ulikuwa huwezi kumwacha huyu Onyango. Lakini pia alikuwa anatamba sana kwenye michezo mbalimbali ambayo ilikuwa inafanyika huko Kenya. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza mzee huyu yuko wapi, toka lini hajawahi kuonekana, watu hawajamuona, ni miaka mingi sasa. Lakini kupitia kwenye ukurasa wa JB Jerusalem Films hapa nchini Tanzania amemposti mzee huyo, na inavyoonekana wapo location wanashuti. Sasa tutegemee mambo makubwa sana kutokea kwa wawili hao, kwani huyo mkongwe kwenye mambo ya kuigiza sio mtu wa mchezo mchezo, yani anaweza kweli kweli. Lakini pia huyu wa kuitwa JB Jerusalem ameweka na caption hapa, yani amesindikiza na ujumbe hapa, na ujumbe huo unasema kwamba he is back Onyango J. Sasa Onyango huyo amerudi, ndio kile ambacho anakimaanisha. Sasa huenda makubwa zaidi yakaja. Lakini pia kuna wadau mbalimbali hapa wameweza kuweka comment zao, akiwepo huyu wa kuitwa Mwana FA, anasema kuwa chuma kipo safi kabisa, yani kama unafuatilia hawa basi we ni mtu wa zamani. Kiukweli alikuwa anafurahisha watu wengi sana. Bwana, basi tutegemee kuwaona hao. Lakini sasa huenda katika hizi series ambazo anazifanya ambayo ni vacation series, sasa umo ndani Mr. Otieno. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana na tutegemee hiyo cast kupewa jina hilo la Mr. Otieno. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kupata mambo mazuri kutokea kwa kiwanda cha Bongo Movie, lakini wakiwa wameshirikiana na Wakenya. Bwana, hii ni Msasa Media, hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Cha msingi hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na mambo mengi sana. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, chao.
Asalamu alaikum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.